Madina Online TV Mwanza. Subscribe. Kuonesha upendo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kwa jina naitwa Juma Hamisi Juma. Mimi ni shekhe wa kata ya Kiseke. Ndugu zangu, ninawakaribisha Waislamu wote na wale wasiokuwa Waislamu katika kata yangu. Ninawakaribisha katika dua kubwa ya kuliombea taifa letu pamoja na kumwombea Mheshimiwa Rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu pamoja na wasaidizi wake wote, pamoja na wale ambao waliotia nia ya ubunge na wale ambao waliotia nia ya udiwani pia, pamoja na kujiombea sisi wenyewe pamoja na vizazi vyetu. Ndugu zangu, nawakaribisha katika dua hii kubwa ambayo itakayosomwa siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 7 2025. Ninawakaribisheni wote. Dua itaanza saa 2 kamili mchana hadi saa 12 jioni katika viwanja vya shule ya msingi Kiseke, Mwanza, Tanzania. Ndugu zangu, katika dua hii pia kutakuwa na maji ya dua yalisomewa na watoto wadogo kwa muda wa siku 7. Maji hayo yatatolewa kwa sadaka ya shilingi 5,000 tu. Ndugu zangu, ni maji yaliyosomewa wiki nzima na watoto wadogo. Kama jinsi tunavyojua, la dua ni jambo kubwa sana. Jambo la dua ni jambo adhimu sana. Tunatakiwa kufahamu kwamba silaha kubwa ya mja ya muumini ni dua. Ndugu zangu, tuchukue mfano kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim aliombea nchi ya Maka dua, akaombea wakazi wa Maka, lakini akaombea jamaa zake wa karibu na familia yake kwa ujumla. Kwa hivyo basi, kama jinsi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika suratu Ibrahim aya ya 35, alisemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akasema, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha balda amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnama. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qala Ibrahimu, aliposema Ibrahim, rabbi ij'al hadha baldan, ewe Allah, ewe Mola wangu, ujalie mji huu, ijalie nchi yangu hii aminan, iwe ni yenye amani, wajnubni, na unikinge mimi, wabaniyan, na kizazi changu na familia yangu, an na'budu al-asnama, kunako kuyaabudu masanamu. Hii dua aliiomba Nabii Ibrahim, aliombea nchi ya Maka. Sasa tukitazama nchi ya Maka mpaka leo ina amani, ina utulivu. Tukitazama na familia yote ya Nabii Ibrahim ni familia ambayo haikuwahi kumkufuru Allah Subhanahu azza wa jalla. Kwa nini? Kwa sababu ya dua aliyoiomba. Sasa kama Nabii Ibrahim aliombea nchi, akaombea wakazi wake, akaombea na familia yake, na sisi dua hii tunamuombea kiongozi wetu wa nchi, tunawaombea wakazi wote wa nchi, lakini tunawaombea wasaidizi wa kiongozi wetu wa nchi, lakini pia tunajiombea Sisi wenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu, tuko sawasawa na yale walioyafanya mitume wetu, tuko sawa na yale walioyafanya mitume wetu. Kwa hivyo ndio maana sasa tumewatanguliza vijana wetu wadogo wadogo wasiokuwa na madhambi ili wafanye dua, watuongozee dua hii. Kwa hivyo sasa ni dua ambayo imeandaliwa kisheria, ni dua imeandaliwa kimahiri kabisa. Kwa hivyo unaombwa ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, mahala popote utakaponisikia, ninawakaribisheni katika dua yetu hii. Lakini pia naomba kukuelewesha kwamba ikiwa wewe ni mkazi wa Buhongwa, unatakiwa kupanda magari ya Nyamadoke ya kuja Busweru. Ukifika Kiseke shule, shuka pale, ndipo utakuwa tayari umefika sehemu husika. Ikiwa wewe ni mkazi wa Busweru, Nyamadoke na kwingineko, kwa njia hiyo basi panda magari hayo hayo. Ukifika shuleni Kiseke basi shuka hapo. Lakini ikiwa wewe ni mkazi wa maeneo ya Igombe Airport, basi chukua bajaji, mwambie nipeleke Kiseke shule. Ukifika hapo shuka hapo, utakuwa umefika mahala pa dua husika. Kwa hivyo tunawaomba wote mtakao hudhuria katika dua yetu hii, basi tuchunge muda ili dua yetu ianze kwa wakati na dua yetu iishe kwa wakati. Tunakuombeni insha Allah, karibuni sana katika dua yetu hii. Ni dua ambayo imeandaliwa kisheria na ni dua makini kabisa. Usikose, usitamani kuikosa dua hii. Kwa hivyo nikiwa ni Sheikh wa kata, nawakaribisheni wote katika kata yangu insha Allah, karibuni sana ndugu zangu. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe, kuonesha upendo.